Jambo mtazamaji wa Matiya TV, karibu kusikiliza habari za kimataifa. Nami Yasinta Lisu. Leo tuanzie huko nchini Marekani ambapo mkurugenzi wa shirika la FBI nchini Marekani amesema kwamba vitendo vya upelelezi na wizi unaotekelezwa na serikali ya China ni tishio la muda mrefu kwa Marekani. Akizungumza katika taasisi ya Hudson mjini Washington, Christopher Wray alieleza kwamba kampeni ya usumbufu iliyokithiri kwa muda mrefu. Alisema kwamba China imeanza kuwalenga raia wa China wanaoishi ughaibuni, ikiwashurutisha kurudi nyumbani na kwamba ilikuwa inajaribu kuingilia utafiti wa korona wa Marekani. Katika hotuba iliyochukua karibia saa moja siku ya Jumanne, mkurugenzi wa FBI alieleza jinsi China inavyoingilia masuala Marekani kupitia kampeni kubwa ya upelelezi wa uchumi wa Marekani, wizi wa data na fedha kwa lengo la kushawishi sera za Marekani. Mkurugenzi huyo wa shirika la ujasusi nchini Marekani alisema kwamba rais wa China Xi Jinping alianza mpango kwa jina la Fox Hunt unaowalenga raia wa China ughaibuni wanaoonekana kwa tishio kwa serikali ya China. Hii sio mara ya kwanza kwa mkurugenzi wa FBI Christopher Wray kuiorozesha China kama tisho kubwa la kijasusi kwa Marekani, lakini siku ya Jumanne akizungumzia kuhusu jinsi Beijing ilivyofanya juhudi kubwa kuwa taifa la pekee lenye uwezo mkubwa duniani. Tangu mlipuko wa virusi vya COVID-19 nchini Marekani, utawala wa Rais Trump umeshutumu China kwa jinsi ilivyokabiliana na mlipuko huo, upelelezi wake wa kiuchumi na sheria mpya ya usalama mjini Hong Kong. Matamshi ya Bwana Wray ni miongoni mwa msururu wa hotuba kali iliyotolewa na afisa mkuu wa Marekani kuhusu swala hilo. Serikali ya Bwana Trump inasema kwamba ni wakati wa kuamka na kutoka katika miaka 40 ya sera zilizofeli kuhusu China, huku wakosoaji wakiliona hilo kama jaribio kumwonelea lawama Rais tena Trump kuhusu mapungufu yake ili kuimarisha nafasi yake ya kuchaguliwa kwa awamu ya pili. Kilicho wazi ni kwamba vita vya kupigania uongozi kati ya China na Marekani vimebadilika kimsingi, na haijalishi ni nani atakayekuwa rais baada ya uchaguzi mkuu wa Marekani, msimamo mkali wa mahusiano kati ya China na Marekani utazidi kuendelea. Katika hotuba isiyo ya kawaida, Bwana Wray aliwataka raia waliozaliwa China lakini wanaoishi Marekani kuwasiliana na FBI iwapo watalengwa na serikali ya China ikiwataka kurudi nyumbani. Serikali ya China imepinga mpango huo siku za nyuma, ikisema ni juhudi halali za kukabiliana na ufisadi. Rais wa Marekani Donald Trump amekosoa pakubwa China kufuatia mlipuko wa korona, akilaumu taifa hilo kwa kusababisha janga hilo. Katika hatua nyingine, Mike Pompeo amesema kwamba utawala wa Trump unafikiria kupiga marufuku programu za China ikiwemo ile ya TikTok iliyo na umaarufu mkubwa. Asante, endelea kufuatilia Matiya TV kwa habari zaidi. Mimi ni Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.